Na mwanamke ambaye aliwahi kudate naye, mambo yakawa ni mengi, yakazungumzwa mengi, lakini wapo ambao wanasema pia kwamba Zuchu kama ambavyo wanamuitaga King'ang'a, sema anang'ang'ania sana mahusiano yake na Diamond, ikiwa Diamond hampendi. Diamond anatumia kama njia za pembeni kumpiga matukio ili ifike mwisho akate tamaa aendelee na maisha mengine.
Jamani.
Wewe ni mtu ambaye unazama sana deep.
Jamani. Nasibu anampenda tu Zuchu.
Tukianzia kwenye hili tukio la juzi,
Sawa, Nasibu, kuhusu Nasibu anampenda tu Zuchu. Kwa umri wangu mimi, kama dada yake namuona tu anampenda. Haya mengine yanayotokea ni changamoto ambazo mwanamke lazima uambiwe na sisi dada zako ubadilike. Rita sio wa kumzungumzia kwa sababu Rita ameachwa kitambo tu, na kwa mujibu wa Nasibu mwenyewe anasema alimuomba msamaha Zuchu yakaisha. Swala ni moja tu, Zuchu, unaona mapenzi yanayokuonyesha Nasibu? Unaona jinsi Nasibu anavyokuheshimu? Basi na wewe muheshimu, waheshimu ndugu zake, kwa sababu hicho ndio inasemekana kizuizi cha Zuchu kushindwa kutolewa barua ya mahari. Inaitwa barua kati ya Zuchu na Nasibu. Jamani, Nasibu na Zuchu wanapendana. Ehe, na kwa wazi kabisa Nasibu aliandika akasema kwamba yeye Nasibu alishamalizana na Rita kitambo na alimuomba msamaha Zuchu na yakaisha na wanaendelea na maisha. Sasa kwa namna hiyo inaonyesha wazi jinsi gani Nasibu anavyomheshimu Zuchu. Zuchu, unaona mwenzako Nasibu anavyokuheshimu, basi na wewe umheshimu, usimfanyie ukaidi. Ukizungumziwa na mashamshamu usiende Instagram ukaposti sijui nitawafunga nitafanyaje. Zungumzeni ndani yaishe.
Kuna chembechembe za Zuchu kwamba pengine hamheshimu Diamond au
Zipo. Kuna umuhimu gani wa kukaa unafuta picha kila siku, unamuunfollow kila siku? Labda kama anatengeneza kiki na trend na kadhalika, lakini vinginevyo sio nidhamu. Unapokuwa mwanamke lazima ifike mahali utulie, umsikilize jamaa yako anasema nini. Na Mungu anayajua hayo, ndio maana akasema wanawake wasikilizeni wanaume ndani ya nyumba au katika mahusiano, asikilizwe mmoja.
kwa maana Diamond au Zuchu.
Wapole sana wale, wapole na wanazijua kashikashi za umaarufu. Sasa sifahamu labda uwaga wanawaambia wazazi wao labda tafute tafute tafute, lakini
Ukuwahi kupokea DM au simu yoyote kutoka kwa Diamond au Zuchu?
hapana, hata ikitokea labda tunachati mambo mengine ya kazi, ya maendeleo hivyo.
Lakini Diamond hajawahi kukucheki kuambia labda sijapendezwa na post yako fulani au kitu fulani ulicho.
Mi sina mazoea hivyo, sina. Hata Zuchu sina, hii kata yangu utanielewa tu jamani. Sasa nyingine si private zangu.
Zuchu lakini kwenye Instagram hajakublock.
Aje sasa nimemfanya nini jamani? Kwani nimemfanya nini jamani? Mbona mimi namsifiaga Zuchu? Jamani, unajua mimi ndio mtu wa kwanza kusemaga Zuchu wangu. Yaani mimi ndio mtu ambaye nilikuwa namsifia Zuchu sana. Lakini wakati napata habari za upande mmoja, nilipopata habari za upande wa pili, mbona nimeweka? Yaani ni vile tu watu wanakuwa wasahaulifu. Mimi ni moja kati ya watu, jamani, si nyinyi ndio huwa mnanioji? Ni kweli Zuchu ana nidhamu, nampenda sana, lakini inapotokea amefanya kosa, anaenda naye tu vizuri.
Unatuambiaga Zuchu nampenda. Maana ni kwamba watu wanapenda sana kuongelewa habari zao nzuri tu kuliko na
Mbaya. Wanapenda kuongea habari nzuri kuliko mbaya.
inabidi wakubaliane na maimani.
Wakubaliane jamani, mkubaliane tu, ndo hali halisi. Na hii kazi mimi siwezi kuiacha, nitaifanya tu kwa nidhamu, bila kumuonea mtu yoyote, bila kumsingizia mtu yoyote. Hivyo na nasikia kaka yangu Manara na Steve Nyerere wamepigana sasa hivi. Ngumi ngumi. Ngumi ngumi kakaangu. Yes, kakaangu Haji kaumia wapi?
Huyu ndo Mainata wa Jesse bwana. Haji Manara na Steve Nyerere.
Ngumi mchezo mmoja, yani ta ta. Mungu akufanyie wepesi tu kaka zangu.
Kaka yako Steve sasa ufupi ule si alibebwa na Haji.
Sisi tunashangaa walinzi mbona wanatoka getini wanakimbilia ndani, kumbe washatazama kwenye kamera wanaona watu wanapigana. Pigana nani na nani jamani?
Na kaka yenu.
Haji Manara.
Kaka nani Haji?
Kisa
No comment.
mkasa ule, tuibie kidogo.
Jamani, situkutana tena.
Eh?
Wewe jua tu wamepigana. Yaani da jamani, ila Steve atakuja kumuumiza kakaji. Umuone kaka yetu jamani, utakuja kumuumiza. Na kakaji naye atakuja kumuumiza Steve. Yaani pale balaa, mmoja mfupi mwingine mrefu. Yaani shida juu ya shida, wamepiga na piga na da pale Serena.
Ngumi zilichapwa bwana Haji Manara na Steve Nyerere.
Steve Nyerere na Haji Manara ngumi zilichapwa, zikachapwa, zikachapwa tena.
That's
Sitaki kujua nani ameibuka mshindi, lakini jua tu watu hao wawili wamepigana. Na sina uhakika na wasiwasi kwamba hata washablokiana, kwa sababu jambo lilikuwa sio la mchezo.
Lini? Na Steve ndo sababu ya huu ugomvi.
Mimi sijui. Mimi wale wote nawaheshimu. Kujua nani mgomvi jamani, no comment.
Kwa hiyo kwa ndoa zako pale yalianzaje?
Yalianza wewe mtu anaanza kumpiga mwenzie ngumi. Wanapigana mateke, wamevutana mashati, wanakabana ngumi mpaka ma security wote pale Serena wakaanza kukimbilia ndani.
Kuhojiwa.
Wana hamu ya kuhojiwa. Kila mtu, yani nakwambia kila mtu, yani kafika mahali sasa wao wakaanza kupigana na ma security. Elewa neno.
Watu kuulizana vipi hapa jamani?
Hivi unaujua ugomvi wa hivyo? Yaani mtu anakuamulia afu unaanza kupigana na mtu anayekuamulia. Pigana, pigana, pigana. Sema wewe ma security si unajua vile wana nguvu, ndio wakaanza kuwabana, wakabana, kabana kakaangu Steve, kabana kakaangu Haji, ndio ukawa mwisho wa ngumi.
Watu kuulizana sababu.
No comment.
Tuibie kidogo bwana.
Sasa jamani, tunaona sababu.
Sasa unapigana
Bwana mimi nawaheshimu. No comment.
Sasa.
Kikubwa wamepigana. Sasa kingine nawaachia kazi nyinyi wanahabari. Watafuteni waulizeni kwa nini mnapigana kaka zetu, tunawapenda, tunawaheshimu, nyinyi ni mfano bora, lakini ngumi juu ya ngumi.
Kumi. Na hizo ngumi zilichapwa lini?
No comment. Uwanja Serena.
Uwanja Serena.
Baba.
Tumezungumza mengi sana Maimartha, lakini tunachoondoka nacho ni kwamba huenda Ramadhani inaingia bila kuwepo hiyo ndoa ambayo watu walikuwa wanaitamani na tulioambiwa kwamba kabla ya Ramadhani inshallah.
Da. Ya, lakini mipango ya Mungu ndio mipango kamili. Anapopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwamuzi wa kila kitu. Ya, na sio vizuri kuoana ili mradi kuoana tu. Wacha wale watoto bado wadogo, Mungu awasimamie tu, awape muda. Kama walijua kulianza hili basi watajua kufuata lijalo. Ila kikubwa madada hao niwaambie, jamani, wadogo zangu, watoto, tafuteni pesa. Tafuteni pesa. Achaneni na mambo ya kuoana, mnakutana kwenye heka heka zisizo na mbele wala nyuma, tafuteni pesa.
Hizi hekaheka za juzi za Diamond inawezekana ndo sababu labda Zuchu ndo amekatisha ndoa.
Hamna za Rita. Huyu Rita ashaachwa jamani.
Lakini Zuchu ndo amekatisha kwanza ndoa lisiwepo jambo la ndoa au Diamond.
Si Diamond ndo kakatisha. Diamond ndo kakatisha. Kakatisha jioni, Zuchu anamuuliza menu. Anamuuliza nilikuja nilikuwa ameniuliza kama Nasibu mpaka nini? Nasibu nini?
Nasibu anauliza unakula chakula gani? Anasema Nasibu mimi.
Nini? Nasibu. Sio jambo la kufurahishwa, ni kuombeana tu Mungu akamilike chini ya jua.
Huyo ndo Maimartha wa Jesse bwana. Tunaelekea kwenye kufunga wiki ambayo tunamaliza mwezi, lakini unapoingia mwezi mwingine ni wiki ya Ramadhani, wiki ambayo wanasema Waislamu pia majiko ya futari huwa yanavutwa sana.
Ndio. Mashallah.
Maimartha Design bwana ndo nyumbani ambapo watu wanapendeza sana kwenye harusi.
Ndio. Ndio.
Unawaambiaje?
Wakaribie, wakaribie. Na linapokuja swala la Maimartha Design jamani, tena mastori kama haya hakuna. Ukiingia hapa ni fundi, kipimo, unabanwa wapi, unaachiwa wapi, tunapambaje, tunakuwekaje, tumemaliza. Ya, kwa hiyo kikubwa tusiache kukutana kwenye ICU, still bado ni daktari wa ICU, My TV, Kaima Story, Chaz Media, huko ndo tunakokutana. Mimi naitwa Maimartha jamani, nawapenda sana.